Mkaribishe ndugu yako, mkaribishe jirani yako, mkaribishe na rafiki yako. Tunaendelea na somo letu la ukombozi wa nafsi. Tumbo la nafsi tunalikomboa leo. Anamwambia Mwanzo 25 mstari wa 21 mpaka 25, mataifa mawili yako tumboni mwako na kabila mbili za watu watafarakana tangu tumboni mwako. Kabila moja litakuwa hodari kuliko la pili, na mkubwa atamtumikia mdogo. Ehe. Siku za kuzaa zilipotimia, tazama, mapacha walikuwa tumboni mwake. Mapacha walikuwa tumboni mwake, mapacha, taifa mbili. Ehe. Wa kwanza akatoka, naye alikuwa mwekundu mwili wote kama vazi la nywele, wakamwita jina lake Esau. Baadaye ndugu yake akatoka na mkono wake ukimshika Esau kisigino, akamwita jina lake Yakobo. Isaka alikuwa mwenye miaka 60 mkewe alipowazaa. Tumbo lako la Rebeka lilifunguliwa, lakini lilikuwa limebeba mataifa mawili. Ndio maana alikuwa amefungwa, kumbe amebeba mataifa mawili. Wewe uliyefungwa tumbo, Bwana Yesu asifiwe. Asubuhi ukiamka, shika tumbo lako, omba, litamkie mema tumbo lako, mwambie Mungu akufungue na litamkie mema. Watakaotoka kwenye tumbo lako wawe ni mataifa makubwa. Tamka asubuhi, tamka mchana, tamka jioni, tamka usiku, maana Yesu ni yule yule jana na leo na daima. Anafungua rako kaseke papa. Kumbe kwenye ulimwengu wa roho tumbo limebeba mataifa makubwa. Sisi tunaliona tumbo la kawaida. Haleluya, Bwana Yesu apewe sifa sana. Aha, tunaendelea na Mwanzo hapo hapo 29:30 na 31. Haleluya, ukombozi wa tumbo la nafsi yako. Mwanzo 29:30 mpaka 31 anasema, akaingia kwa Raheli, naye akampenda Raheli kuliko Lea, akatumika kwa ajili yake miaka 7 mingine. Bwana akaona ya kwamba Lea akupendwa, naye akamfungua tumbo lake, bali Raheli alikuwa azai. Kumbe matumbo yanafungwa. Usione mtu azai, amefungwa tumbo. Haleluya. Wachawi wanaweza akakufunga tumbo, au Mungu akakufunga tumbo. Mungu akamfunga tumbo. Haleluya. Na wachawi wanaweza akakufunga tumbo, shetani akakufunga tumbo, akakuonea. Bwana Yesu asifiwe. Anakufungaje tumbo? Anaharibu zile homoni. Madaktari sio wanasema homoni, sio homoni. Wale madaktari wanaonifuatilia wanasema sijui homoni, sijui homoni imbalance. Ehe. Au wanakuwekea uvimbe, hapo ndo kufungwa. Sio wanakuja na kamba wanafunga, au wanakuwekea shingo ya kizazi, sijui shingo ya kizazi, sijui ugonjwa wa shingo ya kizazi, madaktari wanaelewa. Bwana Yesu asifiwe. Au wanakufunga utasa, ni shetani amekufunga. Bwana Yesu asifiwe, ili usizae mataifa. Kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali juu ya falme, mamlaka, juu ya wakao giza hili na juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Unatakiwa kushindana, umebeba mataifa. Ukombozi wa nafsi ya tumbo. Kwingine yuko vizuri, ila tumbo ndo limefungwa. Aya, wewe uliyefungua, wewe mwingine tumbo limefunguliwa, ila uchumi hakuna. Tumbo limefunguliwa, ila anakataliwa. Tumbo limefunguliwa, yaani anaishi mateso, ila tumbo limefunguliwa. Huyu tumbo limefungwa, ila kwingine yuko vizuri. Usimcheke mwenzako kisa amefungwa tumbo, au wewe usimcheke mwenzako kisha ni maskini, ana hela au hana kazi, hana jobu. Ni kifungo chake. Ukombozi wa nafsi unahitajika kwa kila mmoja. Ndio umeajiriwa kwenye kampuni au serikalini, ila kuna kifungo unacho. Haleluya. Rakosa kapapa yake pasetelidabo lamoribasaya, ukombozi wa tumbo la nafsi yako. Haleluya, amen. Aha. Kitabu cha Mwanzo 30:20 na 22. Tufike wote kitabu cha Mwanzo 30 mstari wa 20 na 22, anasema hivi: Lea akasema, Mungu amenipa mahali njema, sasa mume wangu atakaa nami, kwa kuwa nimemzalia wana sita. Akamwita jina lake Zabuloni. Baadaye akazaa binti, akamwita jina lake Dina. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Anayekufungua tumbo ni Mungu. Sisi watumishi ni wawakilishi wa Mungu. Haleluya. Sisi ni wajumbe wa Kristo. Anayekufungua ni Mungu, Roho Mtakatifu. Sisi ni malaika zake tu tunakuhudumia, ni watumishi wake, ni chombo chake. Haleluya. Anasema hivi, Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo. Nasema sasa neema ya Kristo ikakufungue tumbo. Mungu akakufungue tumbo. Mungu akakufungue tumbo lako. Shika tumbo lako. Mungu akakufungue tumbo. Wewe uliyefungwa, wewe uliyefungwa na magonjwa, wewe uliyefungwa na uvimbe, uliyefungwa na vidonda vya tumbo, umefungwa na kansa, umefungwa na utasa, umefungwa na mapepo, umefungwa na majini, Mungu akakufungue tumbo kwa damu ya Yesu Kristo. Tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Nasema tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe, ukazae mataifa, ukazae mataifa, ukastawi sana, ukazae mataifa, ukazae wana na mabinti, ukazae watoto wa kiume na wa kike. Nasema tumbo lako likafunguliwe. Haijalishi umefungwa na mganga, haijalishi umefungwa na shetani, haijalishi umefungwa na ibilisi. Nasema kuanzia sasa nimepewa mamlaka, lolote litakalolifunga duniani limefunguliwa na mbinguni, lolote litakalolifunga duniani limefungwa na mbinguni, lolote litakalolifungua duniani limefungwa na mbinguni, lolote litakalolifungua duniani limefunguliwa na mbinguni. Leo nakufungua tumbo lako, na kufungua tumbo lako, ukazae mataifa, magonjwa yakaondoke tumboni kwako, mateso yakaondoke kwenye tumbo lako, uchafu ukaondoke kwenye tumbo lako. Nasema ukafunguliwe tumbo, nasema ukafunguliwe tumbo kwa damu ya mwana kondoo, ukafunguliwe tumbo lako rakapasetete, ukafunguliwe tumbo lako ewe binti, ukafunguliwe tumbo lako ewe mwanaume, ukafunguliwe tumbo lako. Nasema ukafunguliwe, ukazae mataifa, ukazae mataifa, ukazae matajiri, ukazae wahubiri, ukazae wachungaji, ukazae wafanyabiashara, ukazae wakulima, ukazae viongozi, ukazae maraisi, ukazae wafanyabiashara wa kimataifa na kitaifa. Nasema tumbo lako likafunguliwe, tumbo lako likafunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Mungu akamkumbuka Raheli, Mungu akamsikia, akamfungua tumbo, akamsikia. Alimsikia kulia kwake, alimsikia kuugua kwake, alisikia alivyoonewa. Kila siku analalamika kwa Mungu, nimeonewa, nimefungwa. Haleluya, akamfungua tumbo. Usikate tamaa. Haleluya. Rakosaka papa sekete. 38 Mwanzo 25 mpaka 28. Ukombozi wa nafsi ya tumbo. 38 mstari wa 25 mpaka 28 anasema hivi. Mwanzo 38 25 mpaka 28 anasema hivi: Alipotolewa alipeleka watu kwa mkwewe akisema, mimi nimepewa mimba na mtu mwenye vitu hivi. Akasema, tambua basi vitu hivi ni vya nani? Pete hii na kamba hii na fimbo hii. Yuda akavikiri akisema, yeye ni mwenye haki kuliko mimi, kwa kuwa sikumpa Shela mwanangu, wala hakumjua tena baada ya hayo. Ikawa wakati wake wa kuzaa, walikuwapo mapacha tumboni mwake, walikuwapo mapacha tumboni mwake, mapacha.
Haleluya. Ehe. Ikawa alipokuwa akizaa mtoto mmoja akatoa mkono, mzalisha akautwaa uzi mwekundu akamfunga mkononi mwake, huku akisema, huyu ametoka kwanza. Ikawa aliporudisha mkono wake, tazama, ndugu yake akatoka, akasema, mbona umepita kwa nguvu wewe? Mambo ya nguvu ya kuandame. Kwa hiyo jina lake akaitwa Peresi. Akatoka ndugu yake baadaye na uzi mwekundu mkononi mwake, naye akaitwa jina lake Zera. Mapacha wakaumbike tumboni mwako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Mwingine ushuhuda wake ana mapacha watatu tumboni, mapacha watatu tumboni anao, nao ukapate mapacha na ukapate mtoto au mmoja aingie na mapacha waingie, watatu wakaingie, wanne wakaingie, watano mpaka 10 waingie, na mmoja aingie akawe taifa kubwa, na mapacha wakaingie wakawe mataifa makubwa. Mwingine amefungwa tumbo kwa njia ya uzazi, mwingine amefungwa tumbo kwa njia ya kansa, mwingine amefungwa tumbo kwa njia ya madonda ya tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Rafiki yangu mmoja alikuwa ali maharage, ali dagaa, ali vyakula vya gesi. Madaktari maspecialist wameshamwambia usile hivyo vitu, na kila tumbo linawaka sana kama pilipili. Ashatumia dawa za kihospitali nyingi, dawa za kienyeji nyingi, dawa za kichina nyingi, vidonda vya tumbo vimedunda, viko pale pale. Fahamu kwamba kwenye ulimwengu wa roho umefungwa. Alivyoingia kwenye maombi, hey, maombi, wengine wanasema mnakemea kemea, wengine mnapiga kelele. Hizo kelele, alivyoingia kwenye hizo kelele, tumbo lilifunguliwa. Sasa hivi anakula maharage, anakula dagaa. Bwana Yesu asifiwe. Anakula viazi hata kama vina gesi, carbon dioxide, anapiga tumbo alimzuru. Ukombozi wa tumbo. Bwana Yesu asifiwe. Hebu angalia kitabu cha Mwanzo 44 19 mpaka 22. Mwanzo 44 19 mpaka 22 anasema hivi: wewe Bwana wangu ulituuliza watumwa wako ukisema, je, mnaye baba au ndugu? Tukakwambia wewe bwana wangu, tunaye baba, naye ni mzee, na mwana wa uzee wako ni mdogo, na nduguye amekufa, amebaki yeye peke yake, wakati tumbo la mamaye na baba yake anampenda. Ukatuambia watumwa wako, mleteni kwangu, ila macho yangu yamwangalie, ili macho yangu yamwangalie. Tukawambia bwana wangu, kijana hawezi kumwacha babaye, maana akimwacha babaye atakufa. Ukatuambia watumwa wako, asiposhuka ndugu yenu mdogo pamoja nanyi, hamtoniona uso wangu tena. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya, haleluya, haleluya. Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Kutoka 13 mstari wa kwanza hadi wa 15. Haleluya, haleluya, haleluya. Usisahau kusubscribe YouTube Max Mbarikiwa. Usisahau kushare neno la Mungu.